Mike Kaguongo. Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ya hapo awali ambapo maandalizi ya mwisho ya mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika yamekamilika. Mkutano huo ambao utawaleta pamoja wadau wa mazingira kutoka mataifa mbalimbali utaanza hapo kesho na kukamilika Jumatano katika jumba la mikutano la KICC. Hii leo Rais William Ruto amekutana na makundi ya vijana kujadili namna wanafaa kushirikishwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Chichi Josephine na maelezo kamili.
CS is present.
Ni maandalizi ya mkutano wa siku 3 wa hali ya hewa wa Afrika mwaka 2023 ambao utafunguliwa rasmi Nairobi kesho na kukamilika Jumatano tarehe 6 Septemba.
And before we move to the next part of the program, Your Excellency.
Wakati wa bunge la vijana kutoka Afrika leo ukumbini KICC, Rais William Ruto aliwasifia vijana katika bara la Afrika kwa kile alichosema ni kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
I am also encouraged that the young people of our continent are stepping forward on the one single challenge that faces humanity and that threatens our future.
Rais Ruto alihimiza mataifa kuwekeza katika kilimo, uongezaji thamani kwa bidhaa, usindikaji wa mazao ya kilimo ili kutoa fursa kwa vijana na kukabiliana na uhaba wa chakula na ajira.
65% of the world's arable uncultivated land is in this continent. It presents one of the biggest opportunities for us as a continent to double our cereal production, to deal with the challenge of hunger, but to also use it to drive agro-processing, value addition, manufacturing that would then create jobs for our young population in our continent.
Haya yakijiri, makundi ya vijana pamoja na shirika la Linda Ugatuzi wamekashifu Wizara ya Mazingira kwa namna maandalizi hayo yalifanyika. Vijana hao walitoka maeneo mbalimbali wakiongozwa na Kennedy Sankara. Wamesema walituma maombi ya kuhudhuria kongamano hilo na kupata arafa, lakini kufika jijini hawakupata kibali cha kuhudhuria.
It is worth noting that thousands of interested young people who applied as delegates have expressed profound disappointment and frustrations they have met in the hands of the Ministry of Environment committee in charge of the entire event planning.
Serikali imeelezea imani yake katika utayari wake wa kuandaa mkutano wa kilele wa hali ya hewa barani Afrika mwaka 2023 na kusema usalama umeimarishwa. Chichi Josephine, TV47.
Hadi mwisho.